Kisikiliza, maana hizi ni siri za ufalme wa mbinguni. Usiruhusu uwepo wa adui kukulaza mahali hapa. Umekuja kupokea majibu yako, sikiliza majibu yako. Tunaendelea na silabasi ya ufalme wa mbinguni, na leo somo linasema madhara ya kumtumikia Mungu na hujatengwa na miungu ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa lako, kwa sehemu ya pili. Jumapili iliyopita tuliangalia sehemu ya kwanza, lakini leo tutaangalia kwa sehemu ya pili, madhara ya kumtumikia Mungu na hujatengwa na miungu ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa lako. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 6 hadi wa 10. Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 6 hadi wa 10.
Mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu anasema,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila yeye.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu za kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya ardhi.
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao.
ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hiyo ni amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila yeye. Ametutoa katika milki ya miungu. Ndio maana ukasema umekuja kwa Yesu, umekuja Kanaani, lakini alipokutoa kule kwenye miungu bado unaambatana na miungu. Uzao wako unaambatana na miungu, lakini pia huduma yako inaambatana na miungu. Watumwa ulio nao nyumbani kwako ambao ni wafanyakazi wanaambatana na miungu. Mali zako, nafasi yako kazini, zote zinaongozana na miungu. Lakini Mungu anasema amri kuu na ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinyume cha kumwabudu Mungu ni kuabudu miungu, na hiyo inaitwa ibada ya sanamu. Unapokuwa tu una madhabahu za miungu ndani mwako, unaabudu miungu, na Mungu anawatafuta watu wanaoabudu halisi katika roho na kweli. Kwa hiyo anasema ili uweze kuniabudu halisi katika roho na kweli, basi lazima utengwe na miungu. Hiyo ndio ibada ambayo anapendezwa nayo. Na mtu akiacha kutengwa na miungu, badala ya rehema, basi anapokea mapigo, maana ameacha utii wa amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila yeye. Na kwa kuwa umeacha ile amri na huku umesema umekuja kwake, basi unachokipata sio rehema, ni mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu huwa siku zote ni watii na kusikia maagizo ya Mfalme Kristo na kusikia maagizo ya Mungu wetu aliye hai. Lakini unapokosa utii, basi unaishia mapigo na mapatilizi wewe na uzao wako. Kwa hiyo tukianza kuangalia madhara ya kumtumikia Mungu na huku hujatengwa na miungu, madhara hayo ni kama yafuatayo. Dhara la kwanza utakalopata, utakosa mafafanuzi ya Roho Mtakatifu. Na utakapokosa mafafanuzi ya Roho Mtakatifu, basi hilo fundisho lako litakuwa butu, maana halitavuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Utatembea na andiko ambalo halitawabadilisha watu, badala ya kutembea na ufunuo wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utembee na ufunuo wa neno. Kumbe ili utembee na ufunuo wa neno ni lazima uwe umetengwa na miungu ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa lako.
Tofauti na hapo, utatembea na andiko na hilo fundisho litakuwa butu, maana halitawabadilisha hao watu. Kwa hiyo pia utakapokuwa umekosa mafafanuzi ya Roho Mtakatifu ambao ni ufunuo wa neno, huwezi kutengeneza wanafunzi wa Yesu. Maana yake utafarakana na agizo kuu la Kristo, nendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Huwezi kuwatengeneza wanafunzi wa Yesu na andiko, lazima uwe na mafafanuzi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ukikosa ufafanuzi wa Roho Mtakatifu utatengeneza wanafunzi wa dini na madhehebu na wala sio wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo umefarakana na agizo kuu. Kwa nini umekosa ufunuo wa neno? Hukutengwa na miungu ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa lako. Kwa hiyo anasema agizo la kutengeneza wanafunzi wa dini na madhehebu halitoki kwake. Kwa hiyo unapofanya tu agizo ambalo sio la Yesu Kristo, unaambiwa tengeneza wanafunzi wa Yesu, wewe unatengeneza wanafunzi wa dini na madhehebu, sio agizo lake. Na wala hao watu hawatakuwa mali ya Kristo, bali watakuwa ni watumwa katika hizo madhabahu za miungu. Kwa hiyo jingine anasema utatembea na ufunuo wa vipande badala ya ufunuo kamili. Kwa hiyo ile miungu itakuwekea mipaka ndani, hutapata ufunuo kamili, kwa sababu ufunuo wa Yesu unatoka vipande kwa vipande, unatoka yani kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo miungu itakuzuilia, utapata hapa hapa utakosa, utapata hapa hapa utakosa. Kwa hiyo ukifanya hivyo huwezi kutengeneza wanafunzi wa Yesu, maana hujapata ile silabasi kamili iliyokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ni lazima watu kutengwa na miungu ili isiwaekee mipaka. Badala ya kutembea na injili ya vipande, basi watembee na injili kamili. Na hiyo ndio injili ya kuwatengeneza wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo anasema hutaweza kuwafikisha watu Kanaani kwa sababu miungu itakufarakanisha na Mungu. Yaani ukishakosa tu ufunuo, basi miungu itakufarakanisha na Mungu. Kwa mfano tukiangalia mtu ambaye atakosa ufunuo wa sadaka, maana yake miungu itamfarakanisha na Mungu. Huyo mtumishi lazima miungu imfarakanishe na Mungu, na Mungu atamkataa na kukataa watu wake, au atakataa ile kusanyiko. Kwa nini? Maana yake akikosa ufunuo wa sadaka, atakachokifanya atatembea na mapato ya aibu. Na ukitembea na mapato ya aibu, ndo haya tunayoyaona leo. Kuna sakosi kwenye ibada, kwenye nyumba za ibada, kuna minada kwenye nyumba za ibada, kunauzwa vitu kwenye nyumba za ibada. Na hilo sio agizo la Mfalme Kristo, wala hiyo sio nembo ya ufalme wa mbinguni, kuuza vitu kwenye nyumba za ibada. Ndio maana kule mwanzo Yesu aliwaambia, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala, wala sio nyumba ya wanyang'anyi. Watu walikuwa wanauza njiwa na kubadilisha fedha kule, lakini leo tumeendelea na kitu kile kile. Tunauza vitu katika nyumba ya ibada, lakini pia tunafanya sakosi, tunafanya minada katika nyumba za ibada. Hasa hapo adui anakufarakanisha na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini unauza vitu? Unauza kwa sababu umekosa ufunuo wa sadaka, maana mizimu imezuilia usipokee ufunuo, na kwa kuwa umeshindwa kupokea, na anakufarakanisha na Mungu aliye hai, anakupaka mavi na kukufuta katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukikosa ufunuo wa sadaka, lile kusanyiko litatoa sadaka vinyonge, vilema, najisi na vigonjwa na dhalimu. Leo ni wangapi watu waumini wanauza pombe, wanauza grocery, wanakuja kutoa sadaka madhabahuni? Shida sio wao, shida ni kuhani. Hakueleza kwamba hizo ni sadaka dhalimu. Maana yake kama ulikuwa Misri una grocery, ulikuwa Misri unauza vinywaji vikali, leo umekuja kwa Yesu, lazima na biashara yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Lazima na biashara ile ibadilike. Lakini wewe umekuja kwa Kristo, lakini biashara yako umeiacha Misri. Unapotoka ibada unakwenda kuuza pombe, watu wanalewa, watu wanafanya maovu, na huku unachukua sadaka unapeleka nyumbani mwa Bwana. Hizo ni sadaka dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kushindwa kupata ufunuo unafarakanisha kusanyiko la Mungu na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo adui anavyotumia, upate kipande na kipande ukose, na kile utakachokikosa ndio kifungo kinaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa walipaswa abadilike na biashara yake ili iwe na kibali machoni pa Bwana. Ukiona pia hata ufunuo wa sadaka umekosekana, angalia watu leo wanavyoweka nadhiri, mimi Bwana ukifanya hivi nitafanya. Tatizo limembana, amekubali kutoa nadhiri kwamba Mungu mimi utakaponiponya au Mungu mimi utakaponifanya hivi nitakutolea sadaka fulani, lakini akizani kwamba Mungu hasikii.
Na wakati amefanyiwa lile jambo hatoi kile kiwango ambacho alisema mwenyewe na Mungu wake. Maana hiyo ni nadhiri uliyosema peke yako, hakuna aliyekulazimisha. Lakini baada ya kutoa sasa unakuja kusema nimepitiwa, nimesahau, nilishindwa. Basi Mungu anachokifanya anakasirikia sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Lakini ni kwa nini kuhani ameshindwa kutoa maarifa? Kuhani ameshindwa kuwaelekeza kusanyiko hatari ya kusema nadhiri na ukaacha kufanya. Ndio maana tukiona kwenye kitabu yule mfalme, yule nani yule Yefta alipokuwa anaenda jeshini, alipokuwa anaenda kupigana vita, akamwambia Bwana, naweka nadhiri, nitakapokwenda kupiga maadui zangu miji 20, nikirudi kile kitakacho nilaki nyumbani kwangu nitakutolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na akapata zile nguvu, akaenda vitani, maana ni mtu shujaa, mtu wa vita. Alipoenda akapigana na akashinda. Aliporudi, kitu cha kwanza kilichotoka ndani kumlaki ni mtoto wake mpendwa wa pekee, binti. Alipomlaki alisikia huzuni sana, maana anajua nadhiri yake na Bwana. Na mtoto akajua, akamwambia, umemwambia Bwana kwamba utamtolea sadaka, sasa naenda kuomba, nikirudi ufanye kama ulivyomwahidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyokuwa, alitolewa sadaka. Nadhiri sio mambo ya mchezo. Mungu tunayemtumikia sio Mungu ambaye ni Mungu ambaye mtu anakufanya na kudhania. Maana yake ni kitu halisi. Ndio maana Yefta hakufanya mchezo, kile alichokiahidi ndicho alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo watu wanaweka nadhiri kila mahali, kila mahali wanaweka nadhiri na wala hawaziondoi. Watu wa namna hii Mungu anakasirikia sauti zao na kuharibu kazi za mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kuhani ana maarifa, na ndio maana Mungu anasema kuhani asiye na maarifa na imemkataa na kusanyiko lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana linakuwa chukizo machoni pake. Lakini pia ukikosa ufunuo wa sadaka na kuwafundisha watu hiyo sadaka, ndio maana unaona leo watu wanakutoa sadaka. Kama nimeona kule, ashukuriwe Mungu, watoto wetu hapa mnaelekezwa, mnaelewa. Kule tulikotoka tumeona wengine wanakunja bahasha tupu, wengine wanakunja ngumi kwenye chombo cha sadaka, wengine wanaiba sadaka kabisa, maana ameshindwa kufahamu Mungu ni roho. Unatafuta laana kwako na kizazi chako, unatafuta laana kwako na kizazi chako. Kwa hiyo hiyo ni hasara. Ndio maana lazima umwambie Mungu ni roho. Ukija unaonekana unaenda kwenye chombo umeweka ngumi, umekunja ngumi ambayo hakuna sadaka, bahasha ambayo haina kitu, unajizalishia laana kwako na uzao wako, maana Mungu ni roho, anaona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anatumia ufunuo wa vipande kukufarakanisha na Mungu aliye hai. Na hao watu hawafundishwi kwamba Mungu ni Mungu, ni roho na wala sio mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anasema huku usilete elimu hizo za baada ya anguko, kwa sababu utakuwa kama Safira na Anania. Safira na Anania. Unaona wakati ule wameuza kiwanja chao, lakini baadaye wanasema hichi kiwanja tukiuza, hii pesa yote tunapeleka kwa Bwana. Walipokuja kuiuza tena, tamaa ikawaingia, kwa nini tupeleke yote? Wakakata sehemu fulani wakapeleka. Mume na mke wakakubaliana kufanya uovu, mume akafa. Pale pale aliposema, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Kwani hicho kiwanja kabla ya kukiuza hakikuwa chako? Kwa nini umesema uongo? Akazikwa, akafa. Mke naye akaja akaambiwa, na wewe? Akasema ndio thamani tuliyouza. Akaambiwa, angalia miguu ya walioenda kumzika mume wako, naye akaanguka akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo kama haya sio mambo ya kuja na elimu ya Misri. Ukija hapa ujifunze na uhitimu, maana kuna ufunuo kamili. Kuna sababu ya kufanya vitu ambavyo vitakufarakanisha na Mungu aliye hai. Na ndio maana tunasema watu watengwe na miungu ili wapokee ufunuo kamili. Ukikosa kupokea ufunuo kamili, basi utafarakanishwa na Mungu aliye hai. Na kingine pia ni kwamba ukiwa na miungu utashindwa kupata ufunuo wa kuabudu halisi katika roho na kweli. Kwa hiyo hilo kusanyiko litaabudu sanamu. Wewe unaoabudusha na wewe wanaoabudu wote mnaabudu sanamu. Kwa hiyo pale ambapo mtu hataabudu sanamu, ambaye hata mwabudu Mungu akaabudu sanamu, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo watu watakuwa wengi, lakini ni mali ya Ibilisi. Kwa sababu gani? Umekosa ufunuo wa hao watu kuabudu halisi katika roho na kweli, kwamba cha kwanza wafundishwe kutengwa na miungu ya kwao, ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo adui anavyofanya kazi Watu ambao wana miungu wakose sehemu hizo, na sasa wakishindwa kumwabudu Mungu, basi sasa wanakuwa machukizo mbele za Mungu. Na nyingine anasema hutakuwa na fundisho lenye uzima wa milele. Unapokuwa na miungu huwezi kupata ile silabasi ya Mfalme Kristo ikakamilika, hutapata. Kwa nini hutapata? Maana upo chini ya utawala wa dini na madhehebu. Kwa na chini ya utawala wa dini na madhehebu kuna silabasi ya dini na madhehebu. Kwenye dini na madhehebu hakuna silabasi ya Kristo. Dini na madhehebu kuna silabasi ya dini na madhehebu. Ukiwa mwanafunzi wa Yesu basi unapata silabasi ya Mfalme Kristo. Kwa hiyo hao watu hawapati hiyo silabasi kwa sababu wako chini ya utawala wa dini na madhehebu na sio chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ukiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu utapata silabasi ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau kwamba silabasi ya dini na madhehebu haitengenezi wanafunzi wa Yesu. Silabasi ya dini na madhehebu haitengenezi wanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Dini na madhehebu ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Dini na madhehebu ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu, lakini mpango wa Mungu ni Mungu kuwatafuta wanadamu kupitia wokovu. Wokovu ndio ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu kupitia wokovu, maana wokovu ndio ufunuo wa Yesu. Hasa leo tumefarakana na Mungu, tunamtafuta Mungu kwenye silabasi ya dini na madhehebu badala ya kumtafuta Mungu katika silabasi ya Mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeingia katika mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu na sio mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu. Maana yake tumeingia kwenye njia pana, mlango mpana uendao upotovuni, na wengi wanaingia mlango huu, na tukaacha mlango mwembamba unaosonga na ni wachache wanauona, maana huo ni ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hayo mambo unayashindwa kuyajua kwa sababu kuna vizuizi, kuna spidi governor umefungiwa na miungu ya kwenu. Kwa hiyo Mungu anasema chanzo cha dini na madhehebu ni ukomo wa ufunuo wa Yesu. Kwa hiyo unapoenda kwenye dini na madhehebu ujue kwamba utayari ufunuo wa Yesu ulishakoma. Sasa umeingia kwenye dini na madhehebu. Kwa hiyo dini na madhehebu ni ufunuo umekoma. Sasa ufunuo ukikoma, kunazalishwa kitu kinaitwa dini na madhehebu. Ndio maana siri ya madhabahu iliyo hai ni inayoendelea kupokea ufunuo unaoendelea kufunuliwa mpaka Yesu anaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikosa hiyo madhabahu sio hai, na hilo fundisho ni la dini na madhehebu, na hao watu wanakwenda katika njia pana, mlango mpana, na watakwenda upotovuni. Kwa hiyo Mungu anachokisema, anataka watu watengwe na miungu ili waijue kweli na kweli iwaweke huru. Nyingine anasema usipotengwa na miungu na ukamtumikia Mungu, utatembea na uamsho wa muda mchache, kisha utapoa na itakuwa dini na madhehebu. Ndio maana leo unaona hata katika dini huko kuna vikundi fulani fulani vya uamsho, vina uamsho, lakini ule uamsho ni wa muda, kwa sababu utatembea, utatembea, mizimu itakurudisha. Utaamka, utaamka ukisema uamsho, mizimu itakuzuilia, itakuwekea mipaka. Kwa hiyo wewe utakachokifanya ule uamsho ni wa muda mfupi tu, na baadaye unapoa, na ukipoa unageuka, unakuwa dini na madhehebu na wala sio kanisa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo ukikoma hauitwi kanisa tena, unaitwa dini na madhehebu. Ufunuo ukikoma hauitwi tena mwanafunzi wa Yesu, unaitwa mwanafunzi wa dini na madhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na hapo ufunuo unapoanza ukakata, hapo ndio tunapata mitume wa uongo, manabii wa uongo, wainjilisti wa uongo, walimu wa uongo na wachungaji wa uongo. Inapogeuka tu ufunuo unakoma, basi hapo panazalishwa sasa watumishi wa uongo, kwa sababu ufunuo umekoma, madhabahu hazipokei tena, madhabahu hazipokei tena katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kinachofanyika sasa kinazalishwa dini na madhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kwenye dini na madhehebu ambapo hakuna ufunuo wa Yesu, ndipo panapozalishwa sasa watumishi wa uongo. Ndio maana Yesu anasema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, nalo limepewa heshima kwa wote wanaloliamini. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jiwe ni lipi? Ufunuo wa Yesu.
Umekataliwa na dini na madhehebu. Kwa hiyo unapotembea na dini na madhehebu, ujue kwamba unatembea na mapokeo yaliyo maagizwa na wanadamu na wala sio ufunuo wa Yesu Kristo, na hutaweza kutengeneza wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karama ulizo nazo zitavaliwa, zitavamiwa na kufanya kazi na kwa faida ya miungu. Karama ni za Mungu, zitumikie ufalme wa mbinguni. Lakini unapokuwa unamtumikia Mungu, wakati huo una miungu ya kifamilia, koo, kabila na taifa lako, kinachofanyika ni kwamba ile miungu inavamia zile karama, badala ya kufanya katika ufalme wa mbinguni, zinafanya katika ufalme wa adui Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ufahamu, usifurahi tu kwa kuwa pepo wanakutii. Furahi kwa sababu majina yako yameandikwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unafanya miujiza, lakini hiyo miujiza wakati huo wewe una miungu ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa lako, hiyo miujiza sio ya kweli. Hiyo ni mifano kama ile aliyokuwa wanafanya kule Yane na Yambre. Maana yake hakuna Mungu anayeachia muujiza kwenye miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karama zimetekwa, zinafanya ufalme wa adui, na hicho kinachozalishwa hapo ni kwa faida ya ufalme wa adui na wala sio kwa faida ya ufalme wa mbinguni. Maana ili ufanye kazi ya ufalme wa mbinguni unahitaji karama na ufunuo wa Yesu. Mtu mwenye mizimu bado hawezi kutembea na ufunuo wa Yesu, anatembea na karama peke yake. Kwa hiyo utakachokifanya unazalisha watu ambao ni mali ya Ibilisi na sio mali ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anasema unapofanya vitu vya namna hiyo ujue kwamba havina faida katika ufalme wa mbinguni, na karama zimeshatekwa, zinafanya kazi kwa adui Ibilisi. Na nguvu inayotumika hapo, yaani angalia tu, hakuna kutengwa na miungu. Sasa hivi hata ungebadilisha mtu akawa kitu gani, ukaleta muujiza wa kushangaza dunia, watu wakatoka nchi na nchi kuja kushangaa ule muujiza, lakini Mungu anasema sio kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu tu una miungu, basi kinachofanya kazi na wewe ni mizimu, na ile mizimu ndio inaachilia roho ya vyura inayotapikwa na joka. Kuna nguvu inaachiliwa nyuma yako, na ile nguvu sasa ndio inayokufanya sasa uweze kufanya ile miujiza, lakini sio miujiza halisi. Ndio maana leo tukiona wachawi wa Misri walitengeneza nyoka, lakini zile nyoka hawakutengeneza kwamba ni kwa faida ya ufalme wa mbinguni. Hakuna, ni kwa faida ya ufalme wa Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi naye anafanya miujiza, Ibilisi naye anafanya miujiza kwa mifano ya. Kwa hiyo Mungu anasema mtumishi yoyote anayemtumikia wakati hajatengwa na miungu, hata angefanya miujiza wa namna gani, hiyo ni roho ya vyura inayotapikwa na joka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya mwisho hiyo kazi ikipimwa itateketea. Kwa hiyo Mungu anasema ili uweze kufanya kazi yake ni lazima sasa uhakikishe umetengwa na miungu. Yeye ni mtakatifu, nasi tunahitaji kuwa watakatifu kama alivyo mtakatifu, na hakuna kinyonge kitaingia kwenye mji huo. Hana sehemu na miungu. Kwa hiyo ni lazima tutengwe na miungu. Ndio maana neno lasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wengi wanafanya kazi, watumishi wa Mungu hapa wanasema ni watumishi, wanafanya kazi, wanaonyesha miujiza, karama zinapata moto, lakini sio kwa ajili ya faida ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana Mungu anasema haijalishi hizo karama zinafanya kazi kwa kiasi gani, wewe umetengwa na miungu. Kama ukutengwa na miungu, basi jua kuna kitu kingine unafanya nacho kazi na sio yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo karama bila ufunuo wa Yesu ni ajira kwa faida ya ufalme wa giza. Kwa hiyo unapokuwa hujatengwa na miungu, utabaki na karama, utazichochea karama zako, lakini ufunuo wa Yesu huna. Na kwa kuwa huna ufunuo wa Yesu, hiyo kazi inakuwa faida kwa Ibilisi na sio ufalme wa mbinguni. Hebu fikiria sasa hivi nimemkuta mlevi baa, nikamwombea akaacha ulevi, kiu ile ya ulevi ikaisha, lakini nikamwacha baa. Ni mlevi, nimemwombea, lakini nimemwacha baa. Maanake hiyo faida ni ya ufalme wa Ibilisi wala sio ufalme wa mbinguni. Hasa hapo karama zimeponya ni moja, lakini ilihitaji ufunuo wa Yesu kumhamisha yule mtu hapo alipo na kumrudisha nyumbani kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulihitaji kwamba yule mtu apone, Sawa, kiu ya ulevi ishe. Lakini la pili, ufunuo wa Yesu unisaidie maarifa namna sasa ya kumrudisha kutoka hapo kwenye anguko na kumpeleka kwa babake aliye hai, afanane na uumbaji aliyekuwa ameumba, maana hakuwa mlevi kabla ya hapo. Maana yake madhabahu za uharibifu zimemletea kiu ya kumfanya kuwa mlevi, lakini kumponya mlevi na kumwacha baa ni kwa faida ya ufalme wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa aponywe magonjwa yake, aponywe chochote. Lakini hatua ya pili sasa, pata ufunuo, pata maarifa ya kumrudisha kwa baba yake. Huo ndio unaitwa uponyaji wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo, unachokifanya nisomee katika Mathayo mlango wa 12 mstari wa 43. Amtokapo mtu
Hupitia mahali pasipo maji,
anapita mahali ambapo hakuna maji,
akitafuta mahali pa kupumzika,
anatafuta mahali pa kupumzika, asipate.
asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa.
Mara huenda akachukua pamoja naye
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa huko, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki kilicho kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mtu anaponywa lakini bado ameachwa kwenye laana. Maana baada ya uumbaji, tulipoumbwa vizuri, vitu vyote vilikuwa safi. Baada ya anguko tunatembea na laana na mauti. Unapomponya mtu kwenye laana ukamwacha kwenye laana, hujamsaidia, maana yeye na uzao wake bado utatembea katika mapigo ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa usimponye mtu na kumwacha kwenye laana, maana yake aponywe na aondolewe kwenye laana, apelekwe katika baraka ambapo ni kwenye milki ya baba yake. Maana yake tukiwa kwenye uumbaji tulikuwa kwenye milki ya baba. Tulipoanguka tumekaa kwenye milki ya miungu. Kuna unapomponya mtu kwenye milki ya miungu na humrudishi katika milki ya baba yake, maana yake nini? Huko ndio umeponya majeraha kwa juu juu. Sasa ile hali yake ya sasa itakuwa mbaya kuliko ya mwanzo, maana pepo atakwenda kuchukua mapepo wengine saba wenye nguvu kuliko yeye, na hali ya yule mtu ya sasa itakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatangaza amani amani, lakini hakuna amani katika anguko, hakuna amani katika laana. Maana yake cha kumsaidia aponywe na umrudishe kwenye milki ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake utenganishe ile agano, ile agano lililomfanya humo ni la laana, mpeleke katika agano la baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema watu wengi wanafanya muujiza, wanaponya watu, lakini ni kuponya majeraha kwa juu juu. Kwa nini? Anaponywa lakini nyumba ya miungu iko ndani. Anaponywa lakini kiti cha enzi cha shetani bado kiko ndani mwake. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba yule mtu hana asubuhi, na hali yake sasa inazidi kuwa mbaya, kwa sababu umemsababisha sasa apigwe mara mbili ya kabla ya kuja hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema watu wake wanaponywa majeraha kwa juu juu, kwa sababu watumishi walioko wana miungu, wanamtumikia wakiwa na miungu. Sasa Mungu anasema hakikisha unatengwa na miungu. Kama umekubali kumtumikia yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima utengwe na miungu. Lakini madhara mengine utakayopata, kile unachokifanya hakidumu wala hakina mrithi. Hicho utakachokifanya, ufunuo unaoendelea kufunuliwa kwake hautakuwepo, na kwa sababu hautakuwepo hapokei ufunuo, na kwa kuwa hapokei ufunuo hawezi kurithisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hata leo Mungu anasema ni mtume nani naye ni nani aende kwa ajili ya mbingu? Ni mtume nani naye ni nani atakayekwenda badala yetu? Maanake badala ya mbingu. Huyu mtu anayetakiwa kutumwa aseme mimi hapa nitume, ni mtu ambaye ametengwa na madhabahu, ametengwa na miungu ya kwao, ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa, hana mizimu. Huyo ndio Mungu anasema ni nani huyo aliyekubali kutengwa, aliyetengwa kwa ajili ya kazi ya ufalme, naye ni nani atakayekwenda badala ya mbingu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu anakosa utumishi wa kutumikia ufalme wa mbinguni kwa sababu Wana michanganyo, watumishi wana michanganyo, wanamchanganya Mungu na miungu. Sasa Mungu amekosa wa kutuma, ndio maana anauliza ni mtume nani, naye ni nani atakao kwenda badala ya mbingu? Kumbe mtu wa namna hii ni mtu aliyetengwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Hapo lilo neno ukikosa ufunuo hutalielewa kinataka nini. Anasema mwaminini Mungu nanyi mtathibitika. Maana yake nini? Mtengwe na miungu na kujengewa madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwaminini Mungu, maana unapotembea na miungu na madhabahu za miungu hujamwamini Mungu. Hasa kama unamwamini Mungu, jitenga na hizo madhabahu za mizimu, alafu jenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana hilo neno. Akaendelea akasemaje?
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Majibu yote ya ufalme wa mbinguni yako kwa manabii. Majibu yote ya ufalme wa mbinguni yako kwa manabii wa Mungu. Shida ya kwetu ni kuwapambanua kwamba yupi ni wa Mungu, yupi si wa Mungu. Na usipokuwa mwanafunzi wa Yesu huwezi kujua nabii wa kweli na nabii wa uongo. Hutaweza kupambanua nabii wa Mungu na asiye wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate ufunuo wa Yesu, lakini manabii wa Mungu wana majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewekeza majibu hapo, ila ni wewe sasa kuwapambanua na kujua wa Mungu ni yupi na wa kweli ni yupi na wa uongo ni wa upi, na hutaweza kuwapambanua mpaka uwe umekuwa mwanafunzi wa Yesu. Ndani kwenye silabasi ya ufunuo wa Yesu kuna silabasi zitakufundisha, utawajua na tofauti yao utawajua. Kwa hiyo hutajikwaa wala kuanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana yake kuwa mtumishi wa Mungu, kumjua mtumishi wa Mungu kunahitaji understanding spirit, roho ya ufahamu inahitaji. Lakini wa uongo yeye ana roho ya utambuzi. Manabii wa uongo wana roho ya utambuzi, wanaona vitu vizuri lakini hawana majibu. Kwa nini hana majibu? Hana ufunuo wa Yesu ambao utampa majibu ya yule mtu kutoka katika kile kifungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kuona ataona, na kama ni kigezo cha kufikiri manabii wa uongo hawaoni, wanaona sana. Tatizo lake hana ufunuo wa Yesu wa kukutoa, wa kukupa maarifa ya kukutoa katika hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ana roho ya utambuzi, ana roho ya utambuzi ndani yake ambayo ni pepo la utambuzi linaloletwa na miungu. Sasa anaona lakini hana utatuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nabii wa Mungu ana roho ya ufahamu, anaona, na kwa sababu anaona, ana ufunuo wa Yesu namna ya kukupa maarifa ya kutoka katika changamoto ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana nabii wa Mungu anashughulikia kwa kushughulikia vyanzo vya matatizo na apambane na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa Mungu apambani na tatizo, anashughulikia vyanzo vya matatizo. Kwa nini anashughulikia vyanzo vya matatizo? Ana ufunuo wa Yesu. Ametengwa na miungu ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa lake. Kwa hiyo anapokea ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikosa hapo utakwenda kwenye pepo la utambuzi, atakuona vitu vyako vyote, lakini solution ya kukutoa hapo hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio tofauti ya watumishi wa Mungu na watumishi wasio na Mungu. Maana karama zipo, lakini kilichokosekana ni ufunuo wa Yesu. Kwa nini umekosekana? Watu wana miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndicho Mungu anachokisema kwamba lazima kuwapambanua, lakini utawapambanua ukiwa mwanafunzi wa Yesu. Tofauti na hapo utakimbiza miujiza huko na huko, huko na huku, yamkini hata na wewe uliyeamini ukakamatwa na hiyo miujiza, na wala sio ya kweli. Miujiza ya babako inaanza na wewe binafsi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie watu watatu waje hapa. Kwa hiyo Mungu anachokisema ni hicho kwamba tusimtumikie na miungu. Tukimtumikia na miungu basi tunaleta uharibifu katika ufalme wa mbinguni. Sikilize na uangalie kwa makini, maana ukikosa hapa Utapambana na tatizo badala ya kushughulikia vyanzo vya tatizo. Hapa ni uumbaji, tulipoumbwa kwa Baba, tuko katika kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, na hapa kuna roho wa uzima, hapa kuna agano la baraka na uzima uko hapa. Hapa mtu aliyoko hapa anashughulikia kwa kutatua, kushughulikia vyanzo vya tatizo, lakini hata pambana na tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ni kwenye milki ya Baba. Kabla ya kuanguka Adamu tulikuwa kwenye milki ya Baba. Hapa anasema na Mungu anafanya kila kitu. Na hapa kuna karama na ufunuo. Karama zipo, lakini ufunuo wa Yesu pia uko mahali hapo. Lakini pia miujiza inayofanyika hapa ni ya kweli, kwa sababu hii miujiza inatembea na ufunuo wa Yesu, lakini pia na karama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na injili inayohubiriwa hapa ni injili kamili, imekamilika. Maanake roho wa uzima yuko hapa, anaachilia ufunuo kidogo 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 mpaka silabasi inafikia, mpaka Yesu anarudi. Ni hapa. Lakini pia mtu wa hapa anamtumikia Mungu na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza pointi yangu iko hapa. Mtu aliyoko hapa kwenye uumbaji au kabla ya anguko, tulikuwa tunamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Adamu alipokosea akaenda hapa kwenye anguko. Hasa hapa tulikuwa tunamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Hapa tunamwabudu nani? Tunaabudu miungu na kutumikia miungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikuwa tunamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Adui akasikiliza maagizo ya miungu, akahamia katika madhabahu za miungu. Adamu akahamia hapa kwenye madhabahu za miungu. Aliposhindwa tu kutii maagizo ya Mungu, akatii ya adui, basi akahamia kwenye madhabahu ya miungu. Kwa hiyo hapa tena uzao wa Adamu haumtumikii Mungu wala kumwabudu Mungu hapa. Maana yake unatumikia miungu na kuabudu miungu. Na hapa msisahau pana kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa pana roho ya laana na mauti. Hapa ni mauti. Hapa hakuna baraka, hapa hakuna maongezeko, hapa ni laana na mauti iko hapa. Hapa kuna baraka na uzima, hapa kuna laana na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hautashughulikia chanzo cha tatizo, hapa utapambana na tatizo. Kama tunavyoona watu leo wanapopambana na magonjwa, lakini wanaachwa pale pale kwenye laana. Unamponya mtu lakini amebaki kwenye laana. Unamponya mtu umrudishi nyumbani kwao kwa baba yake, kwa sababu kilichofanya hapa alikuwa haumwi huyo mtu, alikuwa na uzima. Alipofika hapa ana mauti. Unapomponya akabaki hapa kwenye mauti, bado tu amekuwa mali ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomfanyia vitu hapa ukamwacha hapa, ndio hiyo tunasema mlevi amefika hapa, ukamponya hapa akabaki baa. Hakuna faida katika ufalme wa mbinguni. Na kumbe faida ya ufalme wa mbinguni ni uponywe, umtumikie Baba na umwabudu Mungu, umwabudu yeye na kumtumikia yeye. Sasa leo huwezi kumtumikia, maana hata ukiponywa ukiwa hapa bado unatumikia miungu. Hata ukiponywa ukiwa hapa bado utaabudu miungu. Kwa hiyo sasa Mungu anasema hapa sio kwenye miliki yake, hapa ni kwenye miliki ya adui na ni kiti cha enzi cha shetani. Na watu waliokaa hapa ambao ni uzao wa Adamu wanapambana na matatizo ya kutengeneza ajira. Kwa hiyo hapa unatengeneza ajira kwa faida ya ufalme wa Ibilisi, lakini utengenezi ajira kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya Ibilisi, kwa sababu hata ukimponya mlemavu akiwa hapa, kama hutamrudisha kwa baba yake, bado tu atatumikia miungu. Hata ungemfanya nini, usipomuondoa hapa, bado tu atatumikia miungu, bado tu ataabudu miungu. Kwa hiyo Mungu anasema hapa sio kwake. Na kumponya mtu na akabaki hapa ni kosa, unafungua ajira katika ufalme wa Ibilisi. Lakini pia uamsho hapa ni wa uongo, si wa kweli, kwa sababu unapoamka hapa unafanya uamsho wakati wewe mwenyewe una mizimu. Kwa hiyo ile mizimu inakuzuilia, ile mizimu inakuzuilia. Kwa hiyo wewe huwezi kuleta uamsho kuwatoa watu hapa kwenye anguko wakati na wewe mwenyewe uko kwenye anguko. Huwezi kuwatoa watu kwenye laana wakati na wewe mwenyewe uko kwenye laana. Maana yake ni mfungwa katika gereza. Huwezi kuwatoa wenzako, ni kutangaza uhuru ukiwa gerezani, maana unapambana na ufalme ulio ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hapa, hizi kazi zinazofanyika hapa ni za akili, ni za akili. Yeye kwa kwake hakuna akili, kwake ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huku hapahitaji akili, hapa panahitaji ufunuo.
Lakini hapa watu wanatumia akili, na akili ndio hizo amezikataa. Akili za wenye akili amezikataa, na hekima za wenye hekima amefanya nini? Amezikataa. Kwa sababu gani? Ni elimu ya dunia. Elimu ya dunia Mungu ameikataa. Kwa hiyo hekima ya wanadamu Mungu ameiharibu, na akili zao amezikataa, kwa sababu kwenye anguko ni akili, lakini kwenye uumbaji ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata watu wanaofanya harakati wakiwa hapa, harakati kukomboa, hawataweza, maana na wenyewe wako kwenye ile gereza. Na miujiza inayofanyika hapa sio ya kweli, maana yake ni mfano wa kina Yambe na Yambere. Sasa tunachotakiwa kufanya ni nini? Urejesho. Urejesho sasa, tufanane na uumbaji. Tunatakiwa sasa urejesho. Urejesho ni nini sasa? Maana yake ni nini? Siri ya anguko la Adamu ndio siri ya urejesho wa uzao wa Adamu Eden. Siri ya anguko la Adamu ndiyo siri ya urejesho wa uzao wa Adamu katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa amepoteza nini? Amepoteza roho ya uzima, hampi tena ufunuo, hana majibu. Hapa kwenye urejesho tunarejesha roho ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya ile roho wa uzima kurudi hapa? Ndio maana ya uhai ulioko katika damu. Yesu alipokufa, uhai uliokuwa kwenye damu yake ilikuwa ni kurejesha uzao wa Adamu, roho ya uzima, tuwe hai tena kama alivyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba roho ya uzima, uzao wa Adamu urejeshwe hapa. Roho ya uzima akirejeshwa hapa, uzao wa Adamu utapokea ufunuo. Ukipokea ufunuo wa kumpeleka wapi? Wa kumrudisha kabla ya anguko. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndio tunachokifanya hapa, kwamba uzao wa Adamu uponywe, urejeshewe roho ya uzima. Ukirejeshewa roho ya uzima, utampa ufunuo wa kurudi na kurudi hapa, akafanana tena na sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo watu walioamini bado wanapambana na matatizo badala ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Lakini Mungu amemtoa Yesu kuwa sadaka, amepigwa mijeledi 40 na kuharibiwa mwili wake, ili sisi tuliomwamini tushughulikie vyanzo vya tatizo na tusipambane na tatizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na mijeledi 40 Yesu aliyopigwa na kuharibiwa mwili wake namna ile, waliomwamini bado wanapambana na tatizo badala ya kushughulikia vyanzo vya tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema hapa vitu vyote vilikuwa safi, vitu vyote vilikuwa safi. Mnaongea na mimi, mna mahusiano, mna mawasiliano, mna ushirika na mimi safi. Ufunuo ni 100% hapa mnapokea. Kutumikia kusudi ni 100%. Mmeanguka leo, mnamtumikia mizimu, mnaabudu mizimu. Hapa mimi sina faida tena hapa, na mtu akitaka kuwa na faida na mimi hapa arudi kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watumishi wanalazimisha hapa mtu arudi akiwa kwenye anguko. Unalazimisha Ukristo ukiwa kwenye anguko. Huu ni Ukristo bila utakatifu. Ndio maana leo watu wameshindwa kuacha dhambi. Kwa nini wanaacha kushindwa kuacha dhambi? Kwa sababu wana mizimu ndani mwao, mizimu ya kifamilia, kiukoo, kabila na taifa. Hawezi kukuacha ukawa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa badala ya kupambana hapa kwenye matokeo ya uumbaji, shughulikia siri za uumbaji. Maanake tushughulikie kurudi katika uumbaji, tuache kushughulikia matokeo ya uumbaji, bali tushughulikie siri za uumbaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake uzao wa Adamu urejeshewe tena roho ya uzima, na roho ya uzima akirejeshwa hapa, huyu mtu atafanana na Adamu kabla ya anguko. Atamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu, atakuwa faida katika ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni utaishi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana yake sasa, karama zako zinahitaji ufunuo wa Yesu. Umponye mtu hapa, lakini pia upate ufunuo wa kumrudisha kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umponye hapa, lakini asibaki hapa. Matokeo yake upate ufunuo wa kumrudisha huyu uliyemponya hapa kwenye miliki ya baba yake. Huku hakuna mateso, huku hakuna magonjwa, huku wazee watatimiza umri wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee hiyo Isaya 65 mstari wa 20. Anatuahidi nini? Tuangalie ahadi moja. Hapa kwako tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake.
Mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Miaka tulioahidiwa iko wapi? Nisomee katika Mwanzo 6:3. Mzee atatimiza umri wake. Umri ni upi anaotakiwa kutimiza? Nisomee katika Mwanzo 6:3. Maana yake hapa hakuna uzee mwema. Ukiwa katika anguko kuna laana, hakuna uzee mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna laana, kwa hiyo hutaweza kufikia hiyo miaka. Hebu nielekeze hiyo miaka tulioambiwa.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu daima,
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Miaka 120. Miaka 120 huwezi kuipata hapa kwenye anguko. Miaka 120 lazima arejee Edeni tena, arejee kwenye milki ya Mungu aliye hai, ndio atakapokutana na miaka hiyo ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hakuna ahadi ya Mungu inatimia kwenye anguko.
Amen.
Hata ungemponya hataweza kutembea na ahadi za Mungu. Maana yake ni nini? Ahadi za Mungu zinatimia katika madhabahu ya Mungu aliye hai, zinatimia katika roho ya uzima. Leo watu wanahangaika maana wanatafuta vitu vya Mungu wakiwa kwenye anguko, na Mungu anasema kwenye anguko ni ufalme mwingine, ni miliki nyingine, wako nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapomtafuta Mungu ukiwa hapa, uko nje ya Edeni, na nje ya Edeni ahadi za Mungu hazitimii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata unaposikia neno linasema kwetu hakuna maskini, ni hapa. Ukiwa hapa maskini wapo wa kutosha, wa kutosha wapo hapa, lakini ukiwa hapa hakuna maskini, hakuna tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hapa hakuna tasa wala kuharibu mimba, lakini kwenye anguko mpaka kila kitu uharibifu uko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake miungu inapitia majina kama wakina Sarai inakuzuia kuzaa. Miungu inapitia katika miungu yako, inapitia kwako, inakuzuia baraka zako zisitimie kwako. Sasa Mungu anasema unaposema hakuna tasa kwatu, hakuna maskini, kuna jambo la kufanya. Maana yake jambo la kufanya ni urejesho. Rudi kwenye milki ya baba yako, hapo ndipo utakapokutana na baraka zako.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake baraka utakutana nao nyumbani kwa baba yako, kwenye milki ya baba yako. Leo uko nje ya milki ya baba, uko nje ya Edeni. Ahadi za Mungu hazitimii, zimekuwa methali na vitendawili za kufanya uzao wa Adamu. Turejee tena katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushughulikie siri za uumbaji, tusipambane na matatizo, tukashughulika na matokeo ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa ukifanya hapa, unapiga kelele hapa, unampigia Mungu makelele. Mungu anasema sisikii sauti za wenye dhambi, bali nasikia toba ya wenye dhambi. Toba manake ni mtu aliyerejeshwa akatengwa na miungu akarejeshwa Edeni tena kwenye milki ya babake. Anasema sauti hizo nazisikia, lakini sauti kwenye miungu sisikii sauti za wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee katika Yohana 9 mstari wa 31. Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyu.
Hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huoni sasa, ukiwa hapa huwezi kufanya mapenzi ya Mungu, maana hapa kuna utawala mwingine, hapa kuna kiti kingine, huwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema ili uweze kufanya mapenzi yake, rejeshwa kwenye Edeni, rejeshwa kwenye miliki ya Bwana. Hapa utamtumikia Mungu, utamwabudu Mungu, utakuwa mali ya Kristo, na sasa utarithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema anataka atufundishe hiyo, na hiyo ndio siri ya kutawala, kumiliki, kutiisha na kutunza tena kwa uzao wa Adamu. Kwa hiyo uumbaji ulikuwa hivyo, anguko likawa hivyo, lakini urejesho ni kwamba roho arudi tena, roho uzima arudi tena, na akirudi huyo roho uzima hapa tunapata ufunuo. Akirudi huyo roho uzima hapa tunapata ufunuo wa kurudi tena hapa. Kwa hiyo tutakuwa Adamu wa kabla ya anguko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nje ya Edeni, sasa turudi ndani ya Edeni. Kwa hiyo Mungu anasema injili ihubiriwe, lakini injili hiyo ikihubiriwa, maana yake iwe ni injili kamili.
Na injili kamili nimesema huwezi kuipata mpaka umetengwa na miungu. Ukitengwa na miungu utatembea na injili kamili. Watu wahubiriwe injili kamili, lakini waponywe matatizo walio nayo, maana kuna karama ziwaponye, lakini wakiponywa waondoeni hapo, warudi kwenye milki ya baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kutoka sasa kwenye milki ya miungu na kurudi kwenye milki ya baba yao, ndio panahitajika sadaka ya ukombozi. Hapo ndipo huduma ya kikuhani inapofanya ya kukuhamisha kutoka kwenye miungu na kukurudisha kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sio sadaka ya shukrani wala sio sadaka ya fungu la kumi. Hapo kunahitaji kuhani akupatanishe tena na mbingu. Bwana Yesu asifiwe, kupitia sadaka ya ukombozi. Hiyo ndio inakuhamisha katika ulimwengu wa roho. Maana yake sasa nimetoka utumwani ninakwenda uzimani. Hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna vilio, hakuna vita, kule ni amani tupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayefarakana na sadaka ya ukombozi amekataa kutoka Misri. Anayefarakana na sadaka ya ukombozi amekataa kuwa mali ya Kristo. Na kwa kuwa umekataa kuwa mali ya Kristo, unapoondoka hapo usimtafute Kristo, maana uwe na uhakika utakutana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya ukombozi na kutakasa, uwe safi katika madhabahu ya Mungu aliye hai, uwe mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukifarakana na sadaka ya ukombozi, umefarakana na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anachokitafuta ni hicho, kwamba watu wahubiriwe. Lakini anasema kwa sasa kinachofanyika kwenye Agano Jipya ni hichi: wanahubiriwa injili ya vipande, lakini wakihubiriwa injili ya vipande ndio maana hawaachi dhambi. Watu wanasema wameamini, lakini hawaachi dhambi, wakati Mungu wetu ni mtakatifu. Lakini pia wanaponywa, lakini uponyaji wao ni wa majeraha kwa juu juu, kuponywa kwa juu juu. Maana yake uko kwenye miungu, uponywe kwenye miungu na ubaki kwenye miungu. Haya yanaitwa kuponya majeraha kwa juu juu. Lakini pia cha mwisho, hawarudishi nyumbani kwao, hawarudishi katika uumbaji, hawarudishi kumiliki tena na kutawala Eden. Maana yake wanaponywa wakiwa nje ya Eden, na hawatakuwa faida ya Kristo wala mali ya Kristo, wala hawatatumikia Mungu wala hawatamwabudu Mungu, na mwisho wake ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo injili ya Agano Jipya ilikosa hicho cha tatu. Watu wamehubiriwa injili, wengine ni vipande, lakini watu wameponywa majeraha kwa juu juu. Lakini cha mwisho pia ambacho hakikuwepo kabisa ni kuwarudisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameponywa hawakurudishwa kwao. Kwa hiyo agano la jipya limekosa sehemu ya tatu ambayo ni kuwarudisha watu kwenye miliki ya Bwana kupitia sadaka ya ukombozi. Kwa hiyo sahihi ni hii, injili kamili ihubiriwe, watu waponywe, lakini warudishwe kwenye miliki ya baba yao Mfalme Kristo aliyewaumba na kuwaleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndio tunachotakiwa kufanya. Lakini kumponya akabaki pale kwenye mateso, hamna ulichokifanya, ni ajira kwa faida ya ufalme wa Ibilisi. Kwa hiyo Mungu anataka hicho kifanyike, na wanaosema ni watumishi wa Mungu basi wahakikishe wanatengeneza hayo. Ndio matengenezo. Ndio maana anasema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza, na mafunuo ya kwanza na mafunuo ya mwisho ni makubwa kuliko yale ya kwanza. Kwa hiyo haya ndio mafunuo ya Agano Jipya, mafunuo ya mwisho ya kumtengeneza kanisa, ya kumtengeneza mtu asiye na waa, doa wala kunyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio wakati umeachiliwa ufunuo sasa uliojaa, ili mtu ajue anapitia vipimo gani, hata aseme mimi ni kanisa, hata aseme mimi nakuja kunyakuliwa, hata aseme mimi ni mali ya Kristo. Ni kwamba utengwe na miungu ya kikoo, familia, kabila na taifa lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema tushughulikie hilo, na hicho ndio uharibifu unaoleta watu kuharibika. Hata unapoona familia, ukoo, kabila, taifa ina migogoro, ina mateso, ina vilio, lakini shida wanashindwa kufahamu kwamba ukishaona familia yako ina shida, shida ni kiti kilichoko katika familia. Kwenye familia kuna kiongozi wa miungu aliyeko pale. Katika ulimwengu wa kiroho kila familia ina kiongozi, lakini huyo kiongozi hatokani na Mungu, anatokana na miungu.
Sasa ili familia msipigwe, acha kupambana na tatizo, shughulikieni kile kiti, maana ndio kina laana, hicho ndio kinatembea na mapigo ya laana. Maana amri ya kwanza ni kusiwe na miungu mingine ila yeye, lakini familia ina mtu wa familia ambaye ni kiongozi anayeongoza na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio chukizo. Na hilo ndio chukizo. Kwa hiyo badala ya kupambana na matatizo, shughulikieni chanzo cha tatizo. Na chanzo cha tatizo ni kwamba kiti hicho kiondolewe katika familia. Wale wakuu wa familia wanaita wakuu wa boma, wakuu wa mila wako hapa, na wanapokaa hapa, hiyo familia inakuwa machukizo mbele za Mungu. Ukija kwenye ukoo, kuna wazee wa mila wanakaa hapa. Kwa hiyo ukoo ushughulikie viti. Maanake hichi kiti tukiondoe kwenye mzimu katika ulimwengu wa kiroho, tumpe Mungu uhalali wa kumiliki huo ukoo, tumpe Mungu uhalali wa kumiliki hiyo familia. Maanake ule utawala wa miungu tunauondoa pale, na kuondoa maanake ni sadaka ya ukombozi. Tunabadilisha hichi kiti kitawaliwe na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa familia inasema tunamwabudu Mungu, lakini ndani wake kuna wakuu wa familia, kuna wakuu wa boma, wanaabudu miungu, wanapokea ufunuo wa miungu wa kuongoza hii familia. Mungu anasema mnashughulika na kupambana na tatizo. Tatizo ni kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiti, kiti katika familia, kiti katika ukoo, kiti katika kabila, machifu wako hapa. Badilisheni wa utawala, sio wa Mungu. Lakini pia kiti katika taifa, wakuu na wafalme wamekalia kiti chenye miungu ya kifamilia, ya kitaifa. Wakuu na wafalme wamekalia viti vyenye maagano ya miungu ya waasisi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii miungu ndio inayoleta mapigo, hii miungu ndio inayoleta uharibifu, inayoleta vita, mapinduzi, migogoro, watu kutembea katika umasikini na ujinga na maradhi. Tatizo sio anayekaa kwenye kiti, tatizo ni kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anayekaa kwenye kiti anarithishwa tu, anaweza kuwa hapa kesho asiwepo hapo, akakaa mwingine. Kwa hiyo shida, acha kupambana na aliyekaa kwenye kiti, shughulikia kiti, maana hichi kina maagano ya miungu ambayo kinakuwa machukizo mbele za Mungu. Taifa badala ya kuongozwa na Mungu aliye hai linaongozwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila yeye. Maana yake unapokaa kwenye kiti chenye miungu, maana yake hichi kinatoa nguvu ya ushirikina na uchawi. Hichi ndio kinachotoa hicho kiti, kinachotoa nguvu ya kishirikina na kichawi. Hasa unaanza kutafuta mchawi, ni nani, ni nani, ni nani, kitaifa limefanya nini, familia imefanya nini, ukoo imefanya nini? Mungu anasema unapambana na tatizo, shughulikia chanzo cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi Mungu nikikaa hapa, maana yake naachilia hekima na maarifa, naachilia utawala wangu, na hawa watu naoongoza hawataabudu miungu, wataniabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunakwenda kugeuza viti kuanzia familia, ukoo, kabila, taifa na mataifa, ili sasa taifa limwabudu Mungu halisi katika roho na kweli, taifa liwe na hofu ya Mungu, familia iwe na hofu ya Mungu, ukoo uwe na hofu ya Mungu, kabila liwe na hofu ya Mungu. Maana yake nini? Ndivyo kulivyokuwa katika uumbaji, lakini leo tuko kwenye anguko. Mungu hatawali na sisi tena, na sisi tumeshindwa kutawala, kumiliki, kutiisha na kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Urejesho ni kurudi Eden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Urejesho ni kurudi kwa Mungu aliye hai. Maana yake hivi viti tumrudishie Mungu, maana yake tumkombolee Mungu. Hivi viti vitakaswe, utawala wa Mungu urudi tena hapa, na utawala wa Mungu ukirudi hapa, taifa litakuwa na amani, familia zitakuwa na amani, ukoo na kabila zitakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hiyo ndio sababu ya Yesu kupigwa mijeledi 40 na kuharibiwa mwili wake, ili sasa uzao wa Adamu wakapate kushughulikia vyanzo vya tatizo na tusipambane na tatizo. Kwa hiyo turudishe utawala wa Mungu, maana huko kulikuwa hakuko hivyo. Kwenye uumbaji ilikuwa haiko hivyo. Lakini tukiwashauri watu wanasema hawa wanatafuta kiki. Huwezi kutafuta kiki. Kwa hivyo kusema kiki ni lugha za anguko, kwa sababu yaliyotukuka kwa wanadamu ni machukizo mbele za Mungu. Na hakuna kiki kubwa kama kupokea ufunuo wa neno. Hakuna kiki kubwa kama kusema na aliyekuumba. Hakuna kiki kubwa kama kutumikia kusudi la ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manabii wanashauri kwamba acheni kupambana na matatizo, shughulikieni vyanzo vya tatizo, na vyanzo vya tatizo ni viti vimebeba maagano ya miungu ya tangu waasisi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa hakuna habari ya kiki, hapa ni ukweli tu, na atakayesikia amepona. Maana hakuna namna nyingine ya kupona na mapigo isipokuwa kubadilisha utawala. Maana katika uumbaji utawala haukuwepo, huu utawala uko kwenye anguko, na sisi tunatakiwa kurudi kwenye milki ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema lazima taifa lipate wakina Danieli, wakina Yusufu ambao wameshatengwa na hiyo miungu, ili walete majibu juu ya familia, walete majibu juu ya ukoo, walete majibu juu ya kabila na taifa lao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kuleta majibu kwenye taifa lake au ukombozi au kufanya harakati yoyote ya kuleta ukombozi katika taifa au familia akiwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatapata ufunuo na zile madhabahu zitamzuilia kupata ufunuo. Lakini wakina Yusufu wameshaondolewa na hizo madhabahu, hawatumikii madhabahu za kifamilia wala ukoo wala kabila wala taifa. Anaweza kuja kukuonyesha njia ya kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unahitaji mtu aliye ndani ya Edeni kuja kukusaidia wewe uliye nje ya Edeni ili urudi Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema mtu asijisifie kwa mambo ya dunia hii, msijisifie kwa mambo ya dunia hii yanayoharibika, ambayo kwa asubuhi ni tajiri, baadaye umefilisiwa. Sasa hivi unaitwa mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema usijisifie kwa mambo ya dunia hii, kwa sababu asubuhi umeitwa tajiri, baadaye umefilisiwa. Asubuhi unaitwa mheshimiwa, baadaye ni hayati. Baadaye unajiona ni mzima, baadaye ni mahututi. Kwa sababu mambo ya anguko ni mambo yaliyoharibika yanayotembea na laana na uharibifu mkubwa. Anayejisifia ajisifie kwa kumjua Mungu wa kweli na wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukimjua Mungu wa kweli na wa pekee unatembea na uzima wa milele. Lakini tofauti na hapo, basi utajisifia vitu ambavyo havipo. Maana unapopata tu ufunuo wa neno, watu wameshindwa kufahamu hili. Ukipata ufunuo wa neno unafanya mambo ambayo wanadamu wengine hawawezi kufanya. Ufunuo wa neno ukiupata, maana yake umetengwa na mizimu, unafanya mambo ambayo wanadamu wenzako hawawezi kufanya. Na ukiwa na ufunuo wa neno unapita mahali ambapo wanadamu wengine hawawezi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Na pia utafunuliwa mambo ambayo wanadamu wengine hawajawahi kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa usikii kwenye mizimu, unasikia kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo utaleta mambo ambayo wanadamu hawajawahi kusikia. Maana yake yanaitwa siri za Bwana, ufunuo wa Bwana ndio utakaosikia. Lakini pia ndio ile tunaosema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makuu na magumu msiyojua. Watu wanaimba hivyo kila siku, Baba ninakuita ukanionyeshe mambo makuu na magumu msiyojua. Unamuita kwenye anguko, unamuita kwenye miliki ya miungu, akuonyeshe mambo makubwa kwenye miliki ya miungu ili ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa unapotaka umuite akuonyeshe mambo makuu na magumu, rudi katika uumbaji, rudi katika miliki ya Bwana. Maana yake akisema anakuonyesha mambo makubwa, maana yake ni yasiyo na utatuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha mambo makubwa, ni mambo yasiyo na utatuzi. Lakini anaposema nitakuonyesha mambo magumu, ni mambo yasiyo na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwenye anguko wamekosa majibu. Niite katika uumbaji nikuonyesha hao wana shida gani. Niite ukiwa kwenye miliki yangu nikuelekeze hao wamekosa nini, kawatengeneze waweze kusikia kama wanavyosikia, waweze kupita mahali ambapo wewe unapita, waweze kufunuliwa hayo ambayo unafunuliwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni lazima turudi kwenye miliki ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndo kuna uponyaji, maana utapata ufunuo. Huko ndo kuna kurejeshewa miaka yako kama tai, kuna kurejeshewa miaka yako iliyoliwa na tunutu, parare, nzige na madumadu. Ukiwa kwenye anguko umeonewa, ardhi, afya yako imepigwa, uchumi wako umepigwa, uzao wako umepigwa. Unaporudi kwenye miliki ya baba yako unarejeshewa vitu vyako vilivyoliwa na parare, nzige na madumadu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini haiwezekani kwenye anguko miungu ikupige na miungu ikurejeshe miaka yako iliyoliwa na tunutu. Haiwezekani. Aliyeikula miaka yako ni kwenye anguko, ni kwenye mzimu. Kwa hiyo wakurejesha ni kwa Baba. Mtoe huyo mtu hapo, mrejeshe kwa Baba, miaka yake irejeshwe kama tai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti hapo, mtamtafuta Mungu msikutane naye. Mtamtafuta Mungu na kukata tamaa na kuanguka. Ndio maana anasema Nitawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Maanake watakaokubali kutengwa na miungu atawarehemu, maana wametii. Lakini atawapatiliza mapigo wale ambao watakataa kutii kuwa na Mungu mwenyewe na kutengwa na miungu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema, hata ukiangalia katika kitabu kile cha Daudi, Daudi alifanya dhambi hapa kwenye kiti. Yeye ameingia kwenye kiti, alipofika kwenye kiti akaanza kuhesabu wanajeshi wa Israeli, jambo ambalo Mungu hakumwagiza. Akakaa kwenye kiti akahesabu wanajeshi wa Israeli. Agizo hilo halikutokana na Mungu. Mungu akamtuma nabii, nenda kamwambie Daudi amefanya jambo lililo baya machoni kwangu. Sasa achague miaka 3 ya njaa, miezi 3 akimbie mbele za adui yake, au siku 3 za tauni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kitu kimeharibika tayari, kimepokea maagizo ambayo sio ya Mungu aliye hai. Kiti kimenajisika, sasa kinaachia mapigo kwenye nchi ile. Daudi alipoona naye akaona kukimbia mbele ya maadui yangu nitakufa mbele ya wanadamu. Akaomba tauni siku 3. Siku ya kwanza ikaua watu 70,000. Angalia kosa la kiti linavyoleta uharibifu katika nchi. Angalia kosa la kiti linavyoleta uharibifu katika ukoo na familia. Alipoona 70 wamekufa, alibidi alie na kumwomba Mungu kwamba kosa hili nimefanya mimi, warehemu. Akaenda katika kiwanja cha Arauna Myebusi akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu na tauni ikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake amepambana, ameshughulikia chanzo cha tatizo na hakupambana na tatizo. Maanake nilipopokea maagizo ya mizimu nimenajisi kiti, ndio maana sasa tunaingia kwenye mapigo. Sasa cha kufanya nikitakase kile kiti ili sasa tauni inyamaze na watu wabaki katika amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndicho Mungu anachokitaka, tushughulikie vyanzo vya tatizo, tusipambane na tatizo. Kwa hiyo Daudi ameshughulikia chanzo cha tatizo na watu wakapona. Badala ya kwenda tauni siku 3, tauni ikawa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ndio kitu Mungu anachotaka tufanye, na ndio maana Mungu anataka wanafunzi. Mungu hataki kusanyiko kubwa lisilokuwa na wanafunzi. Mungu anataka kondoo. Na ndio maana nyie ni mashahidi hapa, tulikuwa wengi, lakini Mungu analeta taarifa kwamba sasa tumeshachanganyika kondoo na mbuzi. Ninachokifanya, naleta rosta ya kuondoa mbuzi. Mkiwaona mbuzi wameondoka, msiogope, ni mimi Mungu ninayotakasa kusanyiko langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi Mungu sina hasara na wala nyie msio na hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kutengeneza wanafunzi wa Yesu ni tofauti kabisa na kutengeneza wanafunzi wa dini na madhehebu. Dini na madhehebu tunafurahi tukijaa hapa, lakini ufalme wa mbinguni unapata hasara. Kumbe kwenye wanafunzi wa Yesu wanahitaji wawe kondoo wanaojifunza, sio kwa ajili ya mikate, bali kwa fundisho lenye uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema mtu atakula kwa mkate tu, bali pia kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema hana hasara. Yeye anachokitafuta ni kondoo na hatafuti mbuzi. Kwa hiyo kuna saa mtatuona tumefika 70, watu wamechekechwa, anaruhusu pepeto lipepete na kupeperusha wale ambao ni mbuzi. Maana mbuzi anafundisha tofauti. Mbuzi hakubali kufundishwa. Mbuzi anapingana na ile kweli, amekuwa Yane na Yambre. Hasa Mungu anachofanya ili asichachue kusanyiko, anachokifanya anamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa anasema mkiwaona nimewatoa msijiulize ulize, mimi ndio mwenye kusanyiko. Namjua mbuzi, namjua kondoo, namjua mikate, namjua anayetaka kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo ninapowapepeta na kuwatoa msifadhaike, maana nitawaleta kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndio Mungu analotaka tufanye, tushughulikie vyanzo vya tatizo na tusipambane na tatizo, kuanzia kwenye familia, ukoo, kabila na taifa lako. Ujitenge na hiyo miungu, ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ni chukizo mbele zake, na wale watakaowatii basi atawarehemu, na wale wasiotii basi atawapatiliza. Kwa hiyo mtumishi yoyote wa Mungu, cha kwanza cha kufanya uhakikisha umetengwa na miungu ya kifamilia, ukoo, kabila na taifa. Usiwe na michanganyo.
Na unapokuwa huna machanganyo, utapokea ufunuo 100% na utatumikia ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni utapata faida na utapata ijara iliyokuu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 hadi 32.